Huwezi kuachilia kitu ambacho huna. Kwa unapokataa kwamba hizi hisia hazipo, unaachilia nini sasa? Lakini unapozikubali ya kwamba zipo, ndipo unaweza kuziachilia. Zaburi ya 52 fungu la 22 anasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Huwezi kumtwika Bwana mzigo ambao haupo, wewe umeukataa. Najua kuna watu wengi sana wanakubali hii theory nyingine ya kukataa, lakini kukataa kuna madhara yake, na ndio leo nimeamua kusema hili ili muweze kuelewa namna ya kumkabidhi Mungu mizigo yetu. Kwa hiyo sio kukataa, ni kukubali ya kwamba mzigo upo na kuachilia kwa Bwana. Ndio. Kila ukikubali mzigo huo, yaani hisia ngumu, unakuwa tayari kumtwika yeye ambaye ana uwezo wa kukutegemeza. Huwezi kumtwika mzigo ambao unajaribu kuuficha au kuukanusha kabisa. Sasa kuna zoezi muhimu au mazoezi muhimu ambayo natamani uweze kuyatazama siku ya leo katika yote ambayo unayopitia. Kuna baadhi yenu ambao mnanisikiliza kwa kukataa hii ambayo tunaita denial period, kukataa kwamba tatizo lipo, umejikuta unaingia kwenye msongo mkubwa wa hatari kweli kweli kabisa. Lakini ukikubali ya kwamba tatizo lipo, ndipo unajua namna ya kulihamisha, sehemu ya kulipeleka.